Gazeti la Uhuru lenyewe ni ukweli na ukweli daima. Nasema Rais Mwinyi hana mzaha. Hiyo heading moja matata kabisa. Alafu na habari picha hapa anasema hana mzaha.
Rais Mwinyi hana mzaha.
Unaelewa hiyo tena? Hana mzaha. Niliona juzi pale mkandarasi pale.
Mkandarasi paka na mshauri. Wewe hujatushauri kwamba huyu bwana hawezi, anatuchelewesha, na wewe your band hakuna kufanya kazi Zanzibar hapa.
Hapo ndio hivyo. Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Unajua wale waua ndio tunawapa kazi. Kazi yao wanalipwa kushauri tu. Kwa hiyo inabidi huyo anasimama kwa niaba ya serikali.
Mm.
Ile kitu kizito kichwani kabisa ile.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa. Hapa inasema kwamba bilioni 10 zatengwa kujenga mifumo gesi asilia nchini. Umeona mambo haya?
Bilioni ngapi?
Bwana.
Bilioni 10. Mambo yenyewe.
10 bilioni. Wanaanzia lakini itakuwa Masaki.
Iya, usipange hivyo kwa ajili ya Watanzania.
Mburahati huko kwetu. Mburahati huko mtu anaweza akalima mchicha unajua akalitia bomba ile sululu au jembe. Huku mtupe elimu kwanza.
Hapa Shaka ajivunia demokrasia, CCM kuvuta umati kuwania uongozi. Huyu ni Shaka.
Yes. Katibu wa itikadi na uenezi.
Shaka bwana.
Lazima uanze kusema Comrade Shaka.
Lazima kwanza na comrade.
Comrade.
Ndio, hapo Bashe asaka mwarobaini uhaba wa sukari nchini. Amna picha sukari bana nzuri.
Hii ya hapa hapa hii.
Yeah, hapa hapa hii. Operesheni kali wavamizi ardhi. Hey. Ile
Na hili ni swali
Wapi hiyo?
Sasa tena katika maswali yako
ambalo mimi nitakuuliza.
hapo mnanizungumzia mimi.
ambayo
Hapo wewe, hapo wewe.
Najua ikazungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini Kinondoni.
juzi nilikuona unavunja sehemu moja ya mtu mmoja mwamba. Kuna mwamba hujui Tanzania hii bwana. Wa ajabu sana mheshimiwa.
Tutalizungumza hilo.
Kwa hiyo tutakuja
Kabisa.
Tutalizungumza hilo, hilo ni swala gumu.
tutazungumza. Kwanza nikupongeze sana kwa sababu yule mama mpaka alilia.
Yule
Mama mtu mzima kiasi kile mpaka kulia. Uonevu utakuwa umefanyika sana. Watu wapita makaburini kama maiti. Yaani njia yule bwana kaifunga kajenga msala.
yeah. Afu jamaa
Mm.
Kuna watu wana roho ngumu.
mbabe. Afu aliingia pa, yani aliingia pa kwenye ardhi yake kwanza. Yaani alimvamia kabisa mpaka kwenye ardhi yake. Akajenga nyumba yake, amepangisha watu. Mama akawa mpole. Jamaa yenyewe ni mfanyakazi fulani wa serikali. Kwa anatumia
Mpo nayo kwa kwenu.
yani kama vile maguvuguvu yake hivi.
Okay.
Akaona haitoshi, akaona wazibe na wananchi sehemu ya kupita. Sasa yani maeneo ambayo tunarasimisha yale kwamba tunatengeneza njia ambazo utaweza kupita vizuri.
Mm.
Yeye kaziba pale vile.
Safi.
Kufika pale kwa kweli kibinadamu tu roho inauma. Kule kuna watu kama nyumba zetu tunajua zinakaa. Ni ile eneo la Kunduchi pale chini ambapo tunarasimisha
Yeah.
Squat.
pale zile squatter pale. Kwa tena njia za kupita ili mama mjamzito akitaka aende, mtu anaumwa.
Pata shida gari iweze kufika.
Nikutana na mama mmoja ambaye anasema kwamba yeye aliugua eneo la jirani hapo hapo. Ilikuwa akipitishwa njia angepita pale ni dakika 3 kufika zahanati. Na ibidi wazunguke watumie nusu saa kufika zahanati.
I say.
Sasa kwa lakini uzuri yuko hai, angekuwa amezidiwa zaidi maana tungepoteza maisha ya mtu.
Yeah.
Kabisa.
Alafu mtu mbabe mtaani mmoja tu ambaye na anaogopa, yani jamaa anaogopa balaa, yani kwa sababu anasikia vile.
Huyo mwamba.
Kurasa za magazeti.